Mapendo. Sala ya matumaini. Katika sakramenti ya kitubio ziko hatua zipi? Unapojipanga kwenda kuungama, unafuata hatua zipi mpaka ukaungame? Ushawahi kuungama? Nipe hatua za kujipanga kwenda kuungama.
Kujuta dhambi, kutimiza malipizi, kusema dhambi.
Wengine weke kwa mtiririko mzuri.
Kujuta dhambi, kuacha dhambi na kumwomba Roho Mtakatifu.
Cha kwanza kumuomba Roho Mtakatifu. Cha kwanza ni kumuomba Roho Mtakatifu. Cha pili kutafuta dhambi moyoni. Cha tatu kuungama. Cha nne kuweka kusudi la kuacha dhambi. Cha tano ni kutimiza malipizi ya padri. Amen.
Pigeni makofi. Sakramenti ziko 10. Naomba mzitaje.
Hapana, hamna sakramenti 10 na kuna sakramenti 7, nazo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, daraja takatifu, padri, ndoa.
Meruka moja.
Hapana, sakramenti hazipo 10 bali zipo 7, nazo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, Kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu na ndoa.
Sakramenti zinazomsimika mtu ndani ya kanisa ni ndoa na nini na nini tena?
Ndoa, kipaimara, Ekaristi Takatifu. Sakramenti zinazomwingiza mtu katika Ukristo sio ndoa na zingine, bali ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Salini kanuni ya imani tena. Sifa za kanisa ni zipi? Sifa za kanisa ni zipi?
Sifa za kanisa ni kumwabudu Mungu.
Sifa za kanisa ni: moja, takatifu, Katoliki, la mitume, la misionari.
Rudia tena.
Sifa za kanisa ni Katoliki. Sifa za kanisa ni: moja, takatifu; mbili, Katoliki; tatu, la mitume; nne, la misionari.
Kanisa ni moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari. Mnifundishe. Nipeni sababu tatu. Ngapi? Tatu. Kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria? Sababu ngapi? Tatu.
Sababu tatu kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria.
Alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alikingiwa dhambi za asili.
Kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria?
Sababu alipalizwa mbinguni, ni mtakatifu.
Wakatoliki hatumwabudu Bikira Maria,
Katoliki, nasikia? Kwa nini Katoliki hawamwabudu Bikira Maria?
lakini tunampa heshima iliyotukuka kwa sababu yeye ni mama wa Mungu.
Mwe makini, msipelekeshwe na kila wazo mnalolisikia. Mkwepe mitego. Ukiambiwa Mkatoliki unamwabudu Bikira Maria, huo ni mtego. Sio kitu tunachofanya sisi eti. Haya, siku ya Jumapili padre akikosekana, katekista akaongoza misa, hiyo misa inaitwaje?
Misa itakuwa sio halali. Baba Askofu, katekista hawezi kuongoza misa.
Anaongoza ibada bila padre, lakini haongozi misa. Sawa eh? Sakramenti ya daraja inazo ngazi ngapi? Sakramenti ya daraja inazo ngazi ngapi?
Sakramenti ya upadri inazo daraja nne:
Zitaje.
frateli, shemasi, upadri na uaskofu.
Sakramenti ya daraja inazo ngazi ngapi?
Sakramenti ya daraja takatifu ina madaraja matatu:
Pateli, shemasi na upadri.
Baba Askofu.
Daraja takatifu ina ngazi tatu: upadri, askofu na ushemasi.
Ushemasi, upadre na uaskofu wetu.
Daraja takatifu ina ngazi tatu: ushemasi, upadri na uaskofu.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani?
Askofu Mkuu wa Dar es Salaam kwanza, Mhashamu Askofu Mkuu.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani?
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo la Dar es Salaam ni Mhashamu Askofu Rugambwa.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani?
Mhashamu Yuda Tadei.
Askofu wa kwanza kuja Tanzania anaitwa Laurean Rugambwa.
Askofu mkuu wa kwanza kuongoza Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa Mwadhama Laurean Rugambwa.
Askofu Mkuu wa kwanza ni Mhashamu Laurean Rugambwa.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani?
Askofu mkuu wa kwanza anaitwa Paul Mulumba.
Ulimuona wapi?
Baba Askofu. Askofu mkuu wa kwanza anaitwa Lucian Rugambwa.
Askofu mkuu wa kwanza anaitwa Kardinali Laurean Rugambwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Askofu wa kwanza anaitwa, askofu mkuu wa kwanza anaitwa Laurean Rugambwa.
Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam anaitwa Mhashamu Askofu Baba Mkuu Laurean Rugambwa.
Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa Mhashamu Edgar Maranta.
Aliitwa Mhashamu Askofu Mkuu Edgar Maranta. Edgar Maranta. Haya. Kwa nini katika kanisa leo kuna Baba Mtakatifu wawili?
Hapana, yupo mmoja.
Wawili.
Hapana, Baba Mtakatifu yupo mmoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Mtakatifu Benedict wa 16 ni Baba Mtakatifu mstaafu.
Vema.
Tunatumia Baba Mtakatifu.
Na Baba Mtakatifu aliyeko madarakani, Baba Mtakatifu Francis, na Baba Mtakatifu mstaafu ni Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Haya. Leo mnapopata kipaimara, tutawaombea, tutawekea mikono, tutawapaka mafuta. Je, mtapakwa mafuta ya wagonjwa au ya wakatekumeni?
Tunapakwa mafuta ya Krisma.
Mafuta ya Krisma takatifu. Vema. Mapaji ya Roho Mtakatifu 12. Yasemeni pamoja. Je, kuna Mungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja.
Kuna Mungu mmoja. Katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndugu zangu, kabla hatujatoa sakramenti ya kipaimara, tutawaalika waimarishwa kukiri imani yao. Lakini pia sisi wenzao tulishabatizwa, tunaalikwa tuungane nao katika tendo hilo la kukiri imani. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote na fahari zake zote? Je, mwamsadiki Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Je, mwamsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, mwanaye wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, Akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Je, mwamsadiki Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, na ambaye mtampokea leo kwa namna ya pekee kama walivyompokea mitume siku ya Pentekoste? Je, mwasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa